Ukiona mtumishi yoyote yule akwambia ukitaka kumwona anabadilisha sauti, mimi ni mtumishi wa Bwana, anakutishatisha tu. Ukiona mtumishi yote anakutishatisha tu, ameweka mazingira magumu kumuona. Huyu sio mtumishi wa Mungu, huyu anatumikia tumbo. Mtumishi wa Mungu yoyote lazima awe na unyenyekevu wa kimungu ndani yake, kuona kwamba amewekwa kwa ajili ya kusudi la kuwakomboa waliofungwa. Kiburi kinatoka wapi? Kwamba mtu akitaka kuona alipe 50,000. Wewe unaitazama. Kiburi kinatoka wapi tu? Ni cha kipepo. Wewe umepewa neema ya kuombea watu wafunguke bure na Mungu. Wewe unasema kuniona mimi ni 50,000. Wewe unaitazama wewe. Kwa Mungu ulilipa nini wewe? Amekupa nguvu ndio ya kuombea watu wakafunguka. Kwa Mungu umelipa nini wewe? Kwa nini wafanye watu kuwa watumwa? Wakuje kuona 50,000, 10,000, 30,000, unaanza kuweka matabaka. Ulinisikia wapi? Kwenye redio, kwenye TV, changia, panda mbegu. Mbegu gani? Kwani umelazimishwa? Umelazimishwa uhubiri kwenye TV? Umelazimishwa uhubiri kwenye redio? Hakuna aliyekulazimisha. Kama hakuna aliyekulazimisha, Mungu ndiye aliyekuita akakupa hiyo neema. Tumekombolewa kwa neema, hatukumpa Mungu kitu chochote kile. Na kwa kuwa tumekombolewa kwa neema, tumepata bure, tufanye kazi bure.